Tuweze kuwasiliana na wananchi kupitia taratibu ambazo zimewekwa na sheria, na sisi tunafuata sheria. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, ni matarajio yangu kwamba ujumbe wetu huu mtaweza kuufikisha vizuri ili wananchi waelewe, serikali ielewe, kadhia hii isiendelee kutokea. Pamoja na mimi hapa ninao viongozi ambao walioandaa mkutano huo na pia viongozi ambao walienda pia kabla ya mimi kwenda kujaribu kuzungumza na OCD ili kuweza kupata mwafaka katika swala hili, na wao wali
Tuliandaa mkutano wa hadhara na tulikuwa na mazumuni jana tarehe 24 mwezi wa 11 2023. Tulikuwa tunakumbuka tarehe kama ya jana tarehe 21, tarehe 24 mwezi wa 11 2019 tulifanyia uchaguzi wa serikali za mitaa ambao uchaguzi kwamba tuliporwa mitaa yote. Jana tulikuwa tunatimiza miaka 4 bila utawala wa kidemokrasia unaotokana na wananchi katika serikali za mitaa. Ndio ilikuwa madhumuni yetu ya mkutano wa jana, na tukamwalika mwenyekiti wetu aje katika kuelezea jambo hilo. Tuliwatuma kata ya Buguruni ambayo imo ndani ya kata yetu, ndani ya wilaya yetu ya Ilala katika kata 36. Mkutano utakuwa kwenu Buguruni. Anzisheni, mwandike barua, muombe uwanja, pelekeni barua kwa OCD. Walipeleka barua ya kuomba uwanja wa Buguruni Sheli kwa afisa mtendaji. Afisa mtendaji amesaini, amepokea kwamba ile nini, amesema nitakujibu. Lakini badala ya hapo afisa mtendaji alimpigia simu katibu wetu, ili eneo linaonekana ni la TANROADS na sisi tumeamuliwa hapa kuhama jengo letu nahama, kwa hiyo tumepata hifadhi hapo shule. Kwa hiyo sasa uwanja unatoka katika miliki yetu, ila kwa vile ni wa serikali, endeleeni na maandalizi yenu, mnaona bana, kitakachotokea kingine chochote tutakayowajulisha. Katibu wetu akamwambia basi niandikie barua, akasema hata uwe mchapaji wetu hayupo na umeme ndani humu tumekatiwa, hatuna hata umeme muda wote tutakao hapa tuondoke, sasa ndio tunachelewesha utendaji kazi wa hapa. Siku ya pili yake alipokwenda katibu wetu kufuatilia tena, kabla yenyewe endelee na shughuli yake. Kwa hiyo kwa mtendaji kukawa hakuna shida, imeandikwa barua kwa tarehe ile, imepelekwa kwa OCD wa Buguruni kwamba tunatoa taarifa ya kufanya mkutano wa hadhara tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka huu 2023. Barua ile nakala amepelekewa afisa askari kata wa kata ya Buguruni, nakala nyingine imepelekwa kwa kanda maalum. Kwa hiyo tukawa tunasubiri kama kutakuwa na pingamizi, ambayo tukiletewa pingamizi tunajua kwamba mkutano kwa nini usifanyike, lakini kama hamna pingamizi, kama inavyokuwa kawaida, tunaendelea na shughuli zetu. Tukawa tunaendelea na maandalizi yetu. Jana mapema tunafika pale kutaka kufanya ule mkutano, ule uwanja una wanakaa magari malori makubwa ya kubeba abiria au ya kubeba mizigo. Kwa hiyo wakakataa wale kuondoka. Sasa tuna taarifa, tukaamba wasilianeni na afisa mtendaji. Walipowasiliana na afisa mtendaji, afisa mtendaji akaambiaje, mimi kama binadamu nimesahau kuwapa taarifa, ondoeni magari yenu wafanye mkutano.